Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, assamiu nidaa almunadi idha nadahu, almujibu da'wata ad-da'i idha da'ahu. Wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lilalamin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kupata afya ya kuweza kukutana na wewe ndugu yangu katika iman ambaye unayenitizama wakati huu, ili tuweze kuzungumza mambo ambayo yanayomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na dini ya Uislamu kwa ujumla. Ndugu yangu katika imani, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa fursa ya kuweza kukaa na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mwanadamu ambaye mwenye kutoa muda wake kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuweza kumpa malipo na ujira mkubwa sana. Ndugu zangu, ulimwengu wetu wa sasa watu wamezama katika mambo ya mawebsite, mambo ya mitandao, wako katika mambo ya matelevisheni mbalimbali, kuangalia mipira, kuangalia na mambo mengi ambayo hayana manufaa katika akhera kwa mwanadamu. Lakini leo tunakuletea mukabil, kitu ambacho kina manufaa, kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuifahamu haki na kujua ukweli na kupata ilmu na kupata maalumati ambayo yanakufuata ndani kwako. Na hii ni neema ndugu zangu, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, kwa sababu Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Siku ya kiyama kila neema ndogo na kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, basi ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuuliza. Ndugu yangu katika iman, kisha tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma bora, umma ambao ni umma wa mwisho. Ndugu yangu, fanya ibada, fanya matendo mema, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatoe maisha yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usidhani ya kwamba atakuja mtume mwingine baadaye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wetu wa mwisho, umma huu ndio umma wa mwisho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaupa fadla na utukufu na ubora kulikoni umma ambazo zilizopita, kwa sababu moja, ndugu yangu katika imani. Na sababu hiyo ndio maana unaona sisi tuko hapa na wewe uko hapo unatusikiliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwamba nyie ndugu zangu katika imani, Mungu anatusifu katika Qur'ani kwa kusema mmekuwa umma bora ambao mliotolewa miongoni mwa watu. Maana watu waliokuja ni wengi, kuanzia kwa Nabiyullahi Adam alayhi salam, kisha kwa Nuh alayhi salam, kwa Ibrahim, kwa Isa na Musa, mpaka kufikia kwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akatuchagua sisi, lakini lengo na sifa kubwa ambayo iliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuchague ni kwa sababu tunaamrishana mema na kukatazana mabaya, na kisha ni waumini, tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe sio mu'min, basi ujue wewe sio katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa sababu katika sifa ya mwisho Mwenyezi Mungu alisema watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni bishara kubwa kwamba sisi tujitambue kwamba tuko katika ummati Muhammad, lakini tufahamu ya kwamba miza ya ummati Muhammad ni kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo mabaya. Ndugu zangu katika imani, usimuone binti yako anafanya mambo ambayo sio mazuri alafu ukakaa ukanyamaza ukasema kwamba hawa bana ni mabinti wa digital. Wasichana hawa ni wasichana wa kimtandao mtandao. Hakuna kimtandao mtandao katika maisha ya Uislamu ndugu zangu. Ukimwona anafanya mambo mabaya, mnasihi katika njia ambazo zinazoendana na yeye. Baba amnasihi binti yake kwa kuutumia ubaba wake, na mama amnasihi binti yake kwa kuutumia umama wake. Vile vile katika vijana wenzangu, Ukimwona mtoto wako haswali, Mtoto wako ana sifa kama za wizi, mtoto wako ni muhuni, ni malaya, ameanza kufatafata mabinti za watu, mfuate, mnasihi binti yako. Usiseme kwamba hawa watoto wamenishinda mimi siwezi kuwa nasihi bwana, unajua watoto hao bwana, mimi hawanisikii kabisa. Sasa wewe mtoto, wewe huyu ndio mtoto wako, halafu hakusikii, je, mtu mwingine nadhani itakuwa ndio mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tuutumie kwamba muda wetu kwamba sisi kwanza ni ummati Muhammad, lakini miza yetu kubwa, dalili yetu kubwa, alama yetu kubwa ni kwa sababu tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Iwapo kama tutakuwa tumeipoteza sifa hii, basi tufahamu ya kwamba tutakuwa mbali na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama kuna watu watakwenda kwenye haudh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kwenda kwenye haudh, watakuwa wanahitaji kunywa maji ya haudhi na Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha watakuja malaika, wataanza kuwapiga viboko, wataanza kuwapiga bakora. Mtume alayhi salatu wassalam ni mtume mwenye huruma. Mwenyezi Mungu kamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, bilmu'minina raufur rahim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu, kwa waumini ni mwenye upole na ni mwenye huruma. Siku hiyo ataanza kuzungumza kuambia malaika, ashabi ashabi, ummati ummati, kwamba msiwapige, hawa ni katika umma wangu mimi, hawa ni masahaba zangu, msiwazuie watu wasinywe maji katika hili bwawa kwa sababu hawa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale malaika wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadri, ewe Muhammad, wewe hufahamu madha ahdathu ba'daka, ni kitu gani ambacho walizua, ni mambo gani ambayo waliyazua baada ya wewe kuondoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mlango wa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ni wajib kwa kila ambaye anayefahamu kitu ambacho mwenzake hakijui. Unamfahamu, unamjua mtu, unamuona mtu anafanya madhambi, mwambie, na si wajibu kwamba yeye afuate ama asifuate, lakini tayari ujumbe umeshafika. Na ndio maana ndugu zangu tuko hapa ili tuweze kuelezana mawili machache, mawili matatu katika mambo ambayo yanayotufaa au yatakayotufaa katika Uislamu wetu na dini yetu. Mada yetu ndugu zangu katika imani, tutazungumzia sifa za watu wema. Mada hii ni muhimu sana, na umuhimu wake unakuja kwa sababu dunia sasa hivi ndugu zangu imejaa machafuko, hali sio nzuri, maadili yamepotea ndugu zangu. Watu wamekuwa ni wavivu wa kufanya ibada, ni wavivu wa kutekeleza ibada, ni wavivu wa kufanya mambo ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameingia katika mambo ambayo ni free life, yani maisha ya huru, maisha huru, kwamba mtu yani yeye na dini yake, yeye na dunia yake, yeye na familia yake, yeye na watoto wake na wake zake basi. Lakini masala ya Uislamu au masala ya kuwafahamu watu wema, watu hawataki kufahamu kabisa, yani hutaki kuwaambia na wala hawataki kusikia. Na kuhusia ndugu yangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi hiki kinachozungumzia sifa za watu wema. Watu wema waliishi vipi? Wana sifa gani? Na sisi tunajifundisha nini kutokana na watu wema? Ndugu yangu katika imani, unaposoma Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwongozo wa ummati Muhammad, kitabu ambacho hakiwezi kuingiliwa na batil, mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, unafahamu na unafaidika na unaelewa kwamba ni zipi sifa za Waislamu na ni zipi sifa za watu wema. Wallahi naam. Kwa nini nasema hivyo? Isome Suratul Baqara, isome Suratul Fatiha, kisha nenda usome Suratul Nas, utazikuta sifa za Waislamu, sifa za waumini, sifa za watu wema ziko waziwazi kabisa. Sasa ni wajibu kwako wewe, kwa sababu sifa hizo zimeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima ndugu zangu katika iman tusifike na sifa za watu wema ili tuweze kufaulu. Mfano mdogo, tuingie katika Suratul Fatiha ambayo ni sura ya kwanza katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Tukifika hapa tunasimama kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, katika aya hizi nilizozungumza, anasema hivi: Alhamdulillahi rabbil alamin, anaanza kuzungumza kwamba sifa zote kamilifu anayezistahiki ni Allah jalla jalaluhu, Arrahmanur Rahim, ambaye mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo hapa duniani bila kuchagua kafiri, Yahudi, Majusi, Muislamu, muumini, mshirikina, anapata neema ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia Arrahman. Halafu kuna Arrahim. Rehma hizi hakuna watakaozipata isipokuwa ni watu wema ambao tunawazungumzia hapa. Ewe ndugu yangu katika imani, katika aya hizi ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuzungumza, iyyaka na'bud, ewe Mwenyezi Mungu kwako wewe sisi ndio tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe ndio tunakuomba msaada. Kisha tukiingia katika sifa ya kwanza katika sifa za waumini, Mungu anasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyooka. Ndugu zangu katika imani, tukifika hapa tunaweka wakfa ili tufahamu maana ya aya hizi na sifa hiyo ya njia iliyonyoka ni ya watu gani. Ndani ya aya hizi ndugu zangu kuna mambo mengi tunayofundishwa, lakini miongoni mwa mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika aya hizi ni kwamba tunasoma kwamba jinsi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu dua wa adabu talab. Mwenyezi Mungu anatufundisha heshima na adabu na taratibu za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema kwamba unapoanza kumwomba kwanza mtukuze Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha msifu Mwenyezi Mungu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemiliki rahma duniani na ndiye anayemiliki rehma siku ya Kiyama. Rehma za duniani ni za watu wote na rehma za siku ya Kiyama ni khas kwa ajili ya watu wema. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutufundisha namna ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema sema iyyaka na'bud, ewe Mwenyezi Mungu sisi kwako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe Mwenyezi Mungu ndio tunakuomba msaada. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja sifa moja miongoni mwa sifa za watu wema ndugu zangu, akasema ihdina sirata almustaqim, kwamba ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba sasa utuongoze kunako njia iliyonyoka. Miongoni mwa sifa za watu wema ndugu zangu, sifa ya kwanza kabisa hirsuhum ala talabi lhidaya lillahi rabbil ibad. Watu wema walikuwa na pupa ya kuomba uongofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayemiliki waja wote na ndiye anayemiliki uongofu na ndiye anayemiliki kila kilichopo katika hii dunia ndugu zangu. Sasa watu wema walikuwa wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba Mwenyezi Mungu awape uongofu, awape hidaya. Na kama tutakavyokuja kuzungumza katika vipindi vitakavyokuja, uongofu huu ni uongofu gani? Kwa sababu kuna uongofu wa aina tatu. Kuna uongofu wa kuwabainishia watu na kuwaelimisha watu, kama kazi hii tuliyokuwa nayo hapa ya kukufikishia ujumbe wewe. Na kuna uongofu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanadamu awe ni mwenye kuifuata njia ya haki. Na kuna uongofu wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na shirki na kujiepusha na ukafiri. Wote huu ni uongofu. Sasa watu wema walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze kunako njia iliyonyoka. Kwanza, njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, njia ya kuwafikishia watu na kuwaelimisha watu. Tatu, njia ya kuweza kupata taufiki ya kumwomba Mwenyezi Mungu awaongoze kunako njia ambayo ni ya sahihi ya peponi. Ndugu zangu katika imani, tukifika hapo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kunako yale anayoyapenda na kuyaridhia. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد.
Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena katika kipindi chetu cha sifa za watu wema. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na sifa ya uongofu, kwamba watu wema katika sifa zao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafikisha wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wenyewe waongozwe katika njia ya haki na njia iliyonyoka na njia ya kuifuata Qur'ani na mafundisho sahihi ya bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndugu zangu, tukizungumzia katika masala ya hidaya, tunafungua mlango mkubwa sana ndugu zangu katika imani. Naam. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wako katika da'wa, wameelimisha watu wengi, wamefundisha watu wengi, lakini wao wenyewe bado wana mushkil katika kuufahamu uongofu. Kwa hiyo bado tunawaambia wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki ya kuijua njia ya haki. Naam, kwa nini nasema hivyo? Naomba nitoe mifano kidogo ili labda pengine uweze kufahamu ni watu gani. Kuna watu mpaka sasa hivi wanaipigania batil. Yaani kila wanapoelimishwa kuhusiana na haki, mfano Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivi, maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa hivi, wao bado wameng'ang'ania kuwa katika batil. Mfano katika zama zetu hizi ambazo tuko katika makumi ya Dhulhijja, kumi bora katika makumi kumi, katika siku 10 za Dhulhijja, mpaka sasa hivi kuna watu wanafikira ya kwamba mahujaji wanaposimama katika viwanja vya Arafa kwamba sehemu zingine sio Arafa, kwamba sehemu zingine inakuwa ni tarehe 8 au tarehe ambayo wanayoijua wao. Naam, kwa sababu hivi karibuni tumepokea meseji nyingi kutoka kupitia mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, kwenye ma Facebook na katika mitandao mingine, kwamba siku ambayo Waislamu wanaposimama katika viwanja vya Arafa sio siku ya Arafa katika viwanja vingine. Sasa subhanallah, ukimuuliza mtu anayesema hivyo, ukimuuliza kwamba kwa hiyo unakusudia kubatilisha hija ya waliokwenda kuhiji Maka au vipi, anakosa majibu, anabaki anajigata vidole. Lakini mimi nasema kwamba watu wenye misimamo kama hiyo wamekosa hidaya ya Mwenyezi Mungu ya kuijua njia ya sahihi, japokuwa wana juhudi za kuelimisha watu. Ewe ndugu yangu katika imani, nakuomba uwe katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia, na ndio njia ya watu wema. Iwapo kama utakeuka njia ya watu wema ukaenda na njia yako unayojua wewe, basi ujue umekosa sifa miongoni mwa sifa za watu wema. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ya kuomba hidaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume ambaye ni atqa nnas. Jibril alayhi salam anamteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana malaika wanakuja kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani na sifa mbalimbali, sifa nyingi. Pia Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume kwamba ewe mtume, bado hujakamilika, unatakiwa uombe uongofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika salatul witr, mtume alikuwa anasimama usiku anaposwali salatul witr, basi katika dua, katika kunuti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma hdini fi man hadaita, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniongoze mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuzingatie maqamu rasul, sehemu, daraja, cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado anamuomba Mwenyezi Mungu Allahumma hdini fi man hadaita, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniongoze katika wale waja wako uliowaongoza. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anazungumza kusema afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahdan amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Swali kama hilo ni swali la kutaka wewe mwenyewe ukae na uzingatie. Mungu anasema yule anayekwenda hali ya kuwa uso wake ndio kaukandamiza chini, haoni njia anakokwenda ni wapi, Ndio ambaye aliyepata uongofu, ama yule ambaye tunayemuona kwamba anapita katika njia zilizonyoka, njia sahihi? Jawabu ni kwamba wale wanaopita katika njia sahihi ndio waliouongoka. Angalia Mungu anavyowasifu wale watu ashabul kahfi kwamba ni watu waliopata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum ish wazidnahum huda, kwamba wale watu ashabul kahfi, ukisoma katika suratul kahfi Mwenyezi Mungu kaishusha sura nzima kuonyesha kwamba ni sifa gani ambazo walizosifika nazo. Kwanza walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazidi kuwapa uongofu. Kwa hiyo uongofu, ndugu zangu, ni moja katika sifa za watu wema. Uongofu ni sifa kubwa katika sifa za watu wema. Kwa hiyo usikubali kupotea, ndugu yangu katika imani. Jaribu yule mtu ambaye unaimuona kwamba ni shekhe wako, ni ustadhi wako, yale anayokufundisha basi yawe ni katika yale yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio njia iliyonyoka. Ndugu zangu, angalia, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Katika wafasiri wa Qur'ani wanasema njia ya wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, asema min al-anbiya, min an-nabiyina wal-anbiya was-salihin wash-shuhada. Mungu anatafsiri aya hii katika aya nyingine ndani ya Qur'ani, mwisho anasema wahasuna ulaika rafiqa, hao ndio marafiki wazuri. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wema, wale waliokufa katika vita, waliokufa katika jihadi. Wewe unamwomba Mwenyezi Mungu kila siku swala tano, Mwenyezi Mungu akuongoze. Pengine ndugu yangu katika imani hujui kwamba unachokiomba ni nini, lakini fahamu ya kwamba unachokiomba, unaomba Mwenyezi Mungu akupe hidaya, na hidaya iliyokuwa sahihi ni hidaya ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufuata vile ambavyo walivyotuamrisha sisi na kufuata vile ambavyo walivyotufundisha, ili tuweze kufanikiwa na tuweze kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kwa nini watu wema walizingatia, walifanya pupa ya kuwa na sifa za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uongofu? Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwamba wale watu wenye uongofu ndio watu watakaoingia peponi, na ndio maana watu wema wakazidi sana, wakawa na sifa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hidaya. Mungu anasema katika Qur'ani, fariqun hada, fariqun hada wa fariqun haqa alaihim dhalala. Mungu anasema katika watu wa duniani wapo makundi mawili. Kuna kundi ambalo walikubali kuifuata Qur'ani, wakakubali kumfuata mtume, wakakubali kufuata mafundisho sahihi ya bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faausafahum Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran, Mwenyezi Mungu akawasifu katika Qur'ani biannahum fariqun hadha, kwamba ni kundi ambalo lililoongoka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe ndugu zangu katika imani, atuweke kuwa katika kundi hilo lililoongoka. Wa fariqun haqa alaihim dhalala, na kundi lingine wakaikataa Qur'ani kabisa, hawataki kuisikia Qur'ani. Wengine wakaikataa sunna, hatutaki kusikia kitu kinachoitwa sunna. Tukiifuata sunna tutaacha maulidi, tutaacha kuwatukuza mashekhe, tutaacha kufanya shirki. Wakaiacha sunna kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahaqa alaihim dhalala, basi ikawa inastahiki kwa wao wapotee. Ewe ndugu yangu katika imani, ni fursa kwako wewe ufahamu sifa za watu wema ili uweze kuwa nao. Ndugu zangu, siku zote anayekwenda na mtu ambaye kajipaka marashi mazuri basi ananukia vizuri, na unapokwenda na mtu ambaye anatoa harufu mbaya basi na wewe utatoa harufu mbaya. Kuna mfano mwingine mzuri zaidi, unapokuwa na yule mtu ambaye kazi yake anafua vyuma, basi utatoka na nguo yako ina matobo ya moto. Lakini unapotembea na mtu ambaye anayeuza marashi, mafuta uzuri, basi na wewe utatoka na harufu nzuri. Sasa ni wajibu tuwafate watu wema, ni wajibu tuwaige watu wema, kwa sababu hawa watu walifanikiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku uongofu.
Ndugu yangu katika imani, hakika uongofu unampelekea mtu kuingia peponi na ama upotovu unamsababishia mtu kuingia katika moto. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na moto wa Jahannam, kwa sababu sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuhimili adhabu. Leo hii ndugu yangu katika imani, katika maisha yetu ya dunia, mwanadamu anapata misukosuko midogo tu. Kafanya biashara yake, pengine kapata hasara, hakupata faida, basi unamwona mwanadamu anatikisika, anakosa amani, anakosa usalama, anaingia katika shirki. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake haujaumbwa kuvumilia matatizo. Wallahi ndugu zangu katika imani, ninawaapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iwapo kama mtakataa kuifuata Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama mtaomba watu wote waingie katika moto, alafu wewe uokoke. Siku utakapoona moto, Mungu anasema katika Qur'ani, fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariban yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihni wala yasalu hamimun hamiman yubassarunahum yawaddu al-mujrim law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Mwenyezi Mungu mwisho anasema kalla innaha ladha. Lazima tufuate uongofu, lazima tuwaige watu wema walipita njia gani. Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir sabran jamila. Hayo yote aliyokupata, matusi, manyanyaso, kupigwa, kuvunjwa meno, basi vumilia ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu watu waliojiachia katika maisha yao ya duniani wanaona kiyama ni mbali, wanarahu qariban, na sisi Mungu anasema na sisi kiyama tunakiona kiko karibu. Mungu anaanza kutaja sifa na vitisho vya siku ya kiyama. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu itakuwa ni kama vile chakula kilichomezwa halafu kikatemwa. Watakunu ljibalu kalihni, na milima itakuwa ni kama vile pamba ambayo iliyosambazwa haina thamani, mawe yanapeperuka ndugu zangu kama vumbi. Wala yasalu hamimun hamima, hakuna mtu atakayeuliza mpenzi wake, rafiki yake, sijui friend wake, sijui vitu gani. Kila mmoja atakuwa na mambo yake yanamuhusu siku ya Kiyama. Yubasarunahum, Mungu anatoa anasema wataonana siku ya Kiyama. Kama mtu ulikuwa unamjua, mfano kama shekhe wangu Shekhe Yasin, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitamuona Shekhe Yasin yule, namuona. Kama ulikuwa unamjua mama yako, siku ya Kiyama utamuona mama yako. Yubasarunahum, kisha Mungu anasema yawaddu almujrim, atatamani, atapenda mtu mwovu ambaye aliyekataa uongofu na kuwa katika jahazi la watu wema, lau yaftadi min adhabi yaumidhin bibanihi, kwamba siku ile basi awatoe watoto wake zawadi, wasahibatihi wa banihi, na mke wake amtoe zawadi ili apone yeye. Mwisho kabisa Mungu anamalizia kwa kusema waman fil ardhi jami'an thumma yunjihi, kisha mtu anatamani watu wote wa duniani awatoe kwa Mwenyezi Mungu waingie motoni aokoke yeye. Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama hakuna atakayeongoka isipokuwa atakayekuwa na sifa za watu wema. Tujitahidi kuiga kwa watu wema, tujitahidi kuwa na sifa za watu wema. Ndugu zangu, kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika waja wake wema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalie kukutana tena katika halaka yetu nyingine ya kipindi hiki kizuri kabisa kinachokujia cha sifa za watu wema. Ndugu zangu katika imani, tumezungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na siku ya Kiyama, vitisho vyake na hali ambayo watu watakuwa nayo, kwamba mtu atamuona mama yake, mtu atamuona babake, mtu atamuona binti yake, atamuona mwanaye anayempenda, mtu atamuona mpenzi wake ambaye ndiye anayemtegemea katika dunia badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni makosa ndugu zangu, Lakini siku hiyo atatamani amtoe ili aokoke yeye. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika huo ni moto, kalla innaha ladha nazaatan lishawa, kwamba huo ni moto ambao mtu anapoingizwa basi ngozi ya mwili yote inatoka, ndugu zangu katika imani. Na huu ndugu zangu ni kilele cha kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Muislamu mu'min anatakiwa afahamu hivyo kwamba anachokifanya sio sahihi, ni makosa. Hakika mafanikio ni kwa mtu ambaye mwenye kuifuata njia ya watu wema. Ndugu zangu katika imani, tuingie katika safina, katika meli za watu wema ili tuweze kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, tukiingia katika sifa ya pili miongoni mwa sifa za watu wema, watu wema walikuwa na sifa ya ikhlasu alibada lilwahidi alahad. Umeona sifa ya watu wema walikuwa ni wenye kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada peke yake. Bimaana anapofanya ibada anaifanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Na hii ndugu yangu katika imani ndio dhirwatu dini, ndio kilele cha Uislamu ndugu yangu katika imani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Muislamu ana imani aina tatu. Ana tauhid ar-rububiyya, ana tauhid ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kuumba. Mwanadamu anatakiwa aamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba, ndiye anayefisha, ndiye anayetoa riziki. Lakini pia kuna tauhid al-uluhiyya, kuna tauhid ya mwanadamu afanye vitendo sasa vya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kama hautakuwa na ikhlas, basi ujue ibada zako zote zitakuwa ni sifuri. Sasa katika sifa za watu wema, kitu ambacho walikuwa wakirakizi sana, wakikipa kipaumbele sana, ni kuwa na ikhlas, kufanya ibada zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kufanikiwa, waweze kupata manfaa ya kesho akhera ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia swala zima la ikhlas tunakusudia nini? Maanake mpaka sasa hivi labda pengine kuna mtu haelewi nini maana ya ikhlas. Labda tuzungumze, tuweke wazi kauli za wanachuoni ili huenda mwanadamu akaweza kupata maana ya ikhlasi vile ambavyo inavyotakiwa. Anasema mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Qushairi kwamba mafuhumu ya ikhlas, maana ya ikhlas ni kwamba antamala amalan, ni mwanadamu kufanya ibada, mfano swala, swaumu, kuhiji, kutoa zaka, kutoa sadaka, ni kufanya ibada. La tarju thawabak, hauhitaji malipo ya aina yoyote, illa lillahi, isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama watu watasema, hata kama watu watafanya nini, sijui mtu fulani mashallah katoa hiki, katoa hiki, lakini wewe katika nafsi yako hakuna unachotarajia kwa yoyote isipokuwa ni malipo kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Hadha ikhlas. Hii ndio inayoitwa ikhlas ndugu yangu katika imani. Lakini pia kuna maana nyingine ya ikhlas ambayo pia ni nzuri. Anasema maana nyingine ya ikhlasi, an la yahula bainaka wa baina Allahi khalq. Katika ibada unazozifanya asiingie kati yako wewe mja wa aina yoyote katika ibada unayoifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano katika ibada ya swala, usiswali kwa ajili ya mtu mwingine kwamba akuone umeswali au akuone unaswali vizuri, akuone una qiraa, una kisomo kizuri katika swala. Fanya ikhlasi kwamba kile unachokifanya ni kwa ajili ya kutaka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika sifa za watu wema ndugu zangu katika imani. Lakini katika maana nyingine au mafuhumu ya ikhlas, wanachuoni wanazungumza kwa kusema an yakuna amalak, ni kwamba ibada yako na matendo yako yawe amama nnas, mbele za watu wanaokuona, wa fil khalwa, na katika sehemu zako za siri unapofanya ibada zako za kisimamo cha usiku, sawa, ziwe ni sawa sawa. Bimaana iwe ibada yako unayoifanya wewe ndugu yangu katika imani, ibada yako unayoifanya ukiwa mbele za watu na ibada yako unayoifanya ukiwa mafichoni, ukiwa ndani kwako, chumbani kwako, basi ni sawa. Yani maana yake ni kwamba isiwe unapokuwa msikitini watu wakawa wanakuona unafanya ibada, basi wewe ndo unafanya vizuri, unaremba, unafanya mambo yako, sijui unairemba remba vizuri. Hiyo hapo utakuwa umeingia katika shirki. Na unapokuwa ndani kwako sasa ibada zako unazozifanya unafanya unaripua ripua, kwa sababu hakuna mtu anayekuona, maskini ya Mungu, ni wewe na Mungu wako.
Basi hapo nakuwa umepoteza ikhlas. Kwa hiyo ikhlas ni kwamba unapokuwa ndani ukaswali, basi uswali kana kwamba watu wanakuangalia. Na unapokuwa msikitini unaswali, basi uswali kana kwamba uko peke yako. Hadha huwa al-ikhlas. Hii ndio ikhlas ndugu yangu katika imani. Sasa watu wema walivamia sifa hii, wakaishika vizuri, hawakutaka kuipoteza, kwa sababu ni moja katika sharti za kusuhi ibada. Sharti za kusuhi ibada ndugu zangu ziko tatu. Sharti ya kwanza alislam, lazima uwe Muislamu halafu ndio ibada zako zikubaliwe. Lakini sharti nyingine ya pili ni al-ikhlas, ufanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti ya tatu al-mutabaa, ibada yako unayoifanya iwe ni katika ibada zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usijifanyie fanyie ibada tu ndugu zangu. Ibada zote ni lazima ziwe katika system, ziwe katika mfumo mmoja peke yake, mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuja kutufundisha, kutusomesha namna ya utekelezaji wa ibada. Ndugu zangu katika imani, kwa nini watu wema walisifika na sifa ya ikhlas katika ibada zao? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani kwa kusema walaqad uhiya ilaika, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika umefikishiwa wahai wewe, umeletewa wahai ewe mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablik, na wale watu waliokuja na wale manabii waliokuja kabla yako wewe, mitume wote waliokuja kabla yako wewe pia waliambiwa, wakaelezwa, wakafahamishwa. La in ashrakt, kwamba laiti ikitokea ukafanya ibada ya shirki, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zako, ukafanya ibada ili watu wakuone, watu wakuangalie, ili mwenyewe ijabu nafsi yako iona kubwa kwamba watu wanakuangalia, basi Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwa kutumia nunu taukid, la yahbitanna amaluka, ibada zako zote zitaporomoka, ibada zako zote zitabatilika. Kisha anasema wala takunanna min alkhasirina, na utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Kisha Mungu akatoa maelekezo mazuri. Angalia, Mwenyezi Mungu akawatangazia watu ikhlas kwamba ni moja katika sababu za kufanikiwa. Fa'alana Allah subhanahu wa ta'ala anna al-ikhlas min asbab an-najah, kwamba ikhlas ni katika sababu za kuokoka. Mungu anasema balillah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, fa'bud, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Mwenyezi Mungu peke yake, usimshirikishe na chochote. Wakum minashakirin, na uwe ni miongoni mwa waja wenye shukurani. Allahu akbar. Ndugu yangu katika imani, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja matatizo alafu anazungumza solution, kwa sababu wenyewe wanasema to understand the problems the way to solve it. Unapofahamu matatizo ni sababu ya kuyatatua. Acha shirki, usimshirikishe, usijionyeshe, muabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha akasema Allah peke yake aliyekuumba, fanya ibada kwa ajili yake. Unapofanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anatoa zawadi, utakuwa katika waja wenye shukurani. Allahu Akbar. Kwa nini usiwe mja mwenye shukurani wewe? Watu wema walivyojua hivyo, basi wakaing'ang'ania sifa ya ikhlas katika matendo. Mpaka ukisoma visa vya watu wema katika matendo yao utaona ajabu, ndugu yangu, wallahi utaona maajabu. Kuna mtu alikuwa anakaa, watu wakija kusikiliza darasa yake wawili watatu wanne, anaogopa kwamba isije ijabu nafs, kujiona kwamba yeye ndio mufti sasa. Anaamka anakimbia kujificha. Angalia ndugu yangu katika imani, ukimsoma mmoja katika watu wema waliopita, Sheikh Ibrahimu Nakhai ni katika wahadithi wakubwa, asema kana idha jalasa, huyu bwana alikuwa anapokaa fil majlis, katika kikao chake cha ilmu, anaposomesha watu, fajalasa indahu wahid, akakaa kwake yeye mtu mmoja, wajaa athani wathalith warabi, wanapokamilika watu wanne, kama anaamka na kunyanyuka, wadhahaba indahu, anaenda kujificha kwake. Wakati alipoulizwa Sheikh Ibrahimu Nakhai rahimahullah, kwa nini unafanya hivyo? Anasema naogopa watu wasije kuzungumza kwamba tumekaa inda Sheikh Ibrahimu Nakhai, fawaqaa fi nafsi, Angalia, asema naogopa wasije watu kuzungumza, tumekaa kwa Sheikh Ibrahimu Nakhai tukasoma sijui nini, ase bwana si mchezo jamaa, bwana ni balaa katika nahau, katika sarfa, katika nini. Na hizo ndizo dawa zilizobaki sasa hivi. Mtu haangalii kwamba kinachozungumzwa ni nini, anatoka hapo na masifa na nini. Maskini ya Mungu hakufaidika hata robo chache. Sasa Ibrahim Nakhai anasema ninaogopa swala hili lisije kuingia katika moyo wangu nikapata kibri, umeona, nikapata ijab, nikawa natembea mbele za watu na dunda dunda. Na wakati sifa hizi ni katika sifa za makafiri. Kwa nini? Kitu gani kilichowapelekea kufanya hivyo? Ni kwa sababu walikuwa na sifa ya ikhlasi katika matendo yao. Mwingine katika watu wema waliopita, Ibn Sirin rahimahullahu taala, ni katika wahadithi wakubwa, wanachuoni wakubwa katika elimu ya hadithi. Huyu bwana siku moja aliambiwa aswalishe. Alienda msikitini, swala imekimiwa, akaambiwa aswalishe. Alipoambiwa aswalishe akakataa, akasema mimi sitaki kuswalisha. Akasema kwa nini hutaki kuswalisha? Akasema ninaogopa kwamba nikija kuswalisha nikasoma Qur'ani, watu wakatoka misikitini wanatangaza kwamba tumeswalisha na Ibn Sirin. Aise, Ibn Sirin bwana sauti yake si mchezo shekhe. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, huu ni mtihani mkubwa sasa hivi. Watu wanajionyesha katika matendo yao, katika ibada zao, kitu ambacho ni tofauti na sifa za watu wema. Watu wema walikuwa na ikhlasi katika matendo yao. Watu wema walikuwa hawajionyeshi, ndugu zangu katika imani, bali kujionyesha ni moja katika sababu za kuangamia. Mwanadamu anapojionyesha akafanya ibada zake ili watu waone, akawa anasoma Qur'ani ili watu wasifu kwamba jamani msomaji anasoma Qur'ani vizuri, akawa anafanya ibada, anafanya ibada zake ili watu waone kwamba huyu bwana ni mfanyaji ibada mzuri, aisee bwana sijui nini, na yeye mwenyewe swala lile amelipokea, basi ni moja katika sababu za maangamio. Ndugu yangu katika imani, unaposoma ilmu basi isome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, isome ilmu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotakhasus na kulliyatul hadith, unapotakhasus na kulliyatul hadith, basi takhasus na kulia yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uwe na ikhlas, usiwe unatembea unataka kupasua ardhi kwamba hapa kote hakuna mtu ambaye ana takhasus kama ya kwangu. Unakosea ndugu yangu. Kwa haya machache tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ikhlasi katika matendo yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika watu wema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni katika watu ambao wanaojiepusha na ibada za riya na kujionyesha. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni tena ndugu zangu katika iman, katika kipindi chetu cha sifa za watu wema. Tunazungumza sifa mbalimbali ambazo walisifika watu wema katika maisha yao, ili na sisi tuweze kuiga kwao, tujifundishe kwao, tuweze na sisi tukapata hiyo daraja ya kuwa ni miongoni mwa watu wema. Ndugu zangu katika iman, katika sifa ambayo tulizungumza ya sifa ya ikhlas. Na hii ndugu zangu si kwamba wao walikuwa ni haswa kwa ajili yao kwamba wao wameumbwa hivyo hivyo. Walijilazimisha na wakaishika nafsi, wakailazimisha nafsi ili kuweza kuwa na ikhlas katika matendo yao. Na hii ndugu zangu katika imani ina sababu nyingi sana zinazosababisha mtu awe na ikhlas. Ni kweli, kwa sababu mtu huwezi kuishi katika maisha yako ya duniani ufanye ibada mbalimbali, ujinyime raha, alafu siku ya kiyama uje kuhesabiwa matendo yako yakiwa ni sifuri. Hiyo ni hasara kubwa ndugu zangu. Wewe unakuwa ni muflis, tena muflis namba moja. Lakini subhanallah, unapokuwa na ikhlas ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya upate radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya jihad, ukatoa mali zako, ukafanya kila aina ya khairat ili watu waelimike, wafaidike, na ndani ya nafsi yako ukiwa ni mukhlis kwamba hufanyi hilo isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe siku ya kiyama unapata zawadi ya kuwa na daraja kubwa, manzila kubwa, cheo kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, kuna hadithi ambayo ni hatari sana kwa watu wanaohifadhi Quran na watu ambao ni maduati, ni wanachuoni, na pia na watu ambao ni wenye mali na watu wenye kupigana jihadi. Ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumzia, na tunatakiwa tuwe makini sana ndugu zangu. Kila wakati tuipitie hiyo hadithi na tuisome hiyo hadithi na tuzingatie na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe na riya. Riya ni mbaya. Riya ndugu zangu ni maangamio. Mwanadamu anaposifika na sifa ya riya, anasifika na sifa ambayo itakayomwangamiza. Mwanadamu anapokosa katika sifa ya ikhlas, anakuwa anakwenda hovyo. Na ni kweli ndugu zangu, kwanza katika athari za mtu kutokwa na ikhlas, hawezi kusema ukweli pale ambapo anapotakiwa aseme ukweli, kwa sababu kuna watu wanaoangalia, pengine kuna tajiri wake anaogopa simpe mshahara. Haya, pengine labda pengine kuna waumini wengi wanaogopa watamcheka, mpaka swala la kusema mimi sijui anaona aibu. Na huu ndio ugonjwa ambao unazidi ugonjwa wa ukimwi katika jamii ya Kiislamu. Wallahi shekha anajua haki ilipo, ukweli uko vipi na mambo yanatakiwa yawe vipi, lakini anapotosha kwa kutaka sifa za watu, watu waseme. Anakuja msikitini, anasimama, anapotesha haki, anaipotosha haki, hasemi ukweli kwa sababu hana ikhlas. Utasemaje ukweli na wewe hauna ikhlas? Wallahi mtu angekuwa na ikhlas asingethubutu kusimama kwenye mimbar akahalalisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaviharamisha. Asingeweza kusimama mtu yoyote, dai yoyote katika mimbar akazungumza mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam hakuyafundisha katika maisha yake. Wanachuoni wa usuli wanasema taakhuru albayan inda waqti alhaja la yajuz. Yani wewe kuzusha kitu ambacho wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna uwezekano wa kutendwa kitu hicho, halafu kawatangazia watu watende wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa, la yajuz, ni haramu. Sheikh, unamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakuwa na maukifu gani siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimamishwa na wewe umesimamishwa, halafu mnahojiana siku ya Kiyama, Mtume anakuambia mbona wewe ulinizulia? Wewe utamjibu nini? Ukiangalia, hebu tuangalie hawa watu wanaotuzunguka Waislamu ambao waliokosa ikhlas katika matendo yao. Wallahi wabillahi, ndugu zangu katika iman, wanaishi maisha mabaya. Yani mtu anaishi kwa ajili apewe vijisadaka sadaka. Wallahi anashindwa kusema ukweli, anashindwa kusema haki, anashindwa kuzuia maovu eti kwa sababu atakosa riziki fulani ambayo ni ruzuku ruzuku anazopewa na watu ambao wanaomfuata. Kwani ndugu zangu, sisi tungekuwa na haja sisi mpaka sasa hivi ya kupiga kelele kuhusiana na swala zima la maulidi? Mtu anasimama kabisa, kavaa kikoi, kavaa kilemba, kavaa kofia, kavaa nini, anatetea watu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Ukiangalia katika maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume hakusoma maulidi, maswahaba hawakusoma maulidi, wake zake hawakusoma maulidi, watoto wake hawakusoma maulidi, mpaka na maimamu wanne, Imamu Shafi, Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad, wote hawakusoma maulidi. Unamuuliza shekhe, wewe umepata wapi? Anasema tumekuta wazee wetu wakifanya. Ewe ndugu yangu katika imani, kweli hiyo ndio njia uliochagua? Leo hii ndugu zangu, kuna vitu vingi ambavyo vimezushwa na watu wanavitetea kwa sababu hawana ikhlas katika matendo yao. Wallahi siri ya ikhlas ni kubwa. Ikhlas katika matendo ina siri kubwa. Miongoni mwa siri za ikhlas, mtu anasema ukweli. Huwezi kumwogopa mtu kwa sababu yeye hakupi pumzi ya kuishi, yeye hakupi riziki, yeye hakuponyeshi, yeye hakufishi mwanadamu. Mwanadamu ni wote wanategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile haki mwanadamu mwenye ikhlasi kwake yeye ni nyepesi kuizungumza, kuitoa bila kumwogopa yoyote, na hii ni moja katika sifa za ikhlas. Na nawaahidi ndugu zangu, sikuahidi mimi, aliwaahidi Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake, wale watu ambao waliokosa ikhlas katika matendo yao, ikhlas katika kutafuta ilmu, ikhlas katika da'wa, ikhlas katika kusoma Qur'ani kwa imamu, ikhlas katika kutoa zaka ndugu zangu, ikhlas katika jihad. Wale waliokosa jihad, hebu sikilizeni hadithi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, awwal man tusa'ar bihim an-nar thalatha, watu wa kwanza kabisa ambao watakaowashiwa moto Siku ya Kiyama ni watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza asema qari'un, ni msomaji. Qaraa alquran, aliyesoma Qur'ani vizuri akaielewa, akawa anasoma kwa sauti safi, mashallah, kahifadhi Qur'an. Kisha mtu huyo yaqulu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema kumwambia, aqra'tuka alquran, mimi nilikusomesha Qur'an, hukuhifadhi Qur'ani wewe mwanadamu kwa ujanja wako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekusomesha. Na hapa naomba tuelewane katika swala la kusoma Qur'an. Hii inakusanya watu wote, anayesoma Qur'ani hifdhan, anayesoma Qur'ani fahman, anayesoma Qur'ani kwa ajili kwa kahifadhi ile Qur'ani anaisoma, na mwingine kahifadhi Qur'ani anafahamu maana ya Qur'ani, na mtu tayari kasikiliza darasa za tafsir, anaelewa Mungu anataka nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha nini, lakini hataki, ameacha, anaona kwake yeye ni kupoteza muda. Basi mtu huyo ajifahamu kwamba yuko katika khitabu ya hadithi hapa. Mungu atasema aqra'tuka alquran, mimi nilikusomesha wewe Qur'ani, wa'allamtuka alilma, na nikakufundisha ilmu. Wasikilize wale watu ambao wanaojigamba na matakhasus, ambao huwakuti katika viwanja vya da'wa, wao wamesoma tu ili watu wawasifie kwamba wamesoma. Mtu anamwambia twende utoe kalima msikitini shekhe, hana habari na msikiti kabisa. Mtu anaambiwa twende ukaelimishe watu umma kijijini huko, huko mavijijini watu hawaelewi, wanahitaji watu wa kwenda kuwasomesha. Yeye hana muda, lakini ametakhasus, anajigamba, mimi najua sarfa, mimi najua balagha, mimi najua maani, mimi najua hadithi, mimi ni mtaalamu wa tafsir, mimi ni mtaalamu wa fiqhi, mimi ni mtaalamu wa usul. Mungu anasema waallamtuka alilma, na nilikufundisha wewe ilmu. Kisha famadha faalta, ulifanya nini mwanadamu? Yule bwana atajitetea akasema, asema qumtu bihi, nilihudumia, niliitumikia Qur'ani ewe Mwenyezi Mungu, ana al-laili, usiku kucha, wa atrafa nahari, na mchana nzima. Nilikuwa mimi kazi yangu ni kuisoma Qur'ani usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, umesema uongo. Na malaika watasema kadhabta, umesema uongo. Isipokuwa ulisema, uliisoma Qur'ani, ukajifundisha ilmu, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, ili watu waseme kwamba wewe ni msomaji, na ili watu waseme wewe ni mwanachuoni, na ili watu waseme wewe kweli ni mtoaji. Na tayari watu wameshasema, mwenzangu, ndugu yangu, watu wameshakwambia. Mungu anamwambia hivyo, Mungu anamwambia hivyo hivyo, na tayari watu faqad qila, tayari watu wameshasema. Kisha Mungu atatoa amri, mtupeni katika moto. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atatoa amri atupwe katika moto. Sasa ndugu yangu katika imani, kinachokuziwia wewe kuzungumza haki ni nini? Kinachokuziwia wewe kuelimisha watu dini ni nini? Unayemwogopa wewe ni nani katika maisha? Hakuna anayekudhuru, hakuna anayekunufaisha ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tuweni na ikhlasi tuweze kuwafahamisha watu ukweli. Wewe utaufisha ukweli mpaka lini? Unaonaje siku ya kiyama Mwenyezi Mungu, watu wote, umma wote utakuja kwenye kichwa chako kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mtu huyu alitupoteza sisi. Wewe utajibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo watu wema walikuwa wameshikamana na sifa ya ikhlas, kwa sababu madhara yake ni makubwa, matatizo yake ni makubwa. Ndugu zangu, ukisoma maneno kama haya unakuta kwamba sisi ndugu zangu maisha yetu hayana thamani ikiwa kama hatukumtumikia Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sifa ya mwisho ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sifa za watu wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawazungumza, wao walikuwa wana sifa ya kumridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aridha birrasul sallallahu alaihi wasallam imaman wa qudwa. Watu wema walishikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaridhika na yote aliyokuja nayo, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfanya Mtume kuwa ndio kiongozi. Wallahi ndugu yangu, huwezi kufanikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa kiongozi wako. Qul, Mungu anasema, sema ewe Mtume, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi ni lazima kwanza mnifuate mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu.
Lakini wallahi kama hakumpenda Mwenyezi Mungu, hukumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutaweza kufanikiwa siku ya kiyama hata siku moja. Kwa sababu ar-rasul tariq, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio njia yetu. Sisi tunafuata dini kwa sababu Mtume katufundisha. Kwa hiyo ni lazima tufuate kwamba Mungu kasema, Mtume kasema, basi. Sasa watu wema walishikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kushikamana nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku. Ndio maana Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Riyadhus Salihina azungumza maneno mazuri sana. Asema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili. Talaqu dunya, waliacha huru dunia wakaipa talaka. Wakhafu alfitna, wakaogopa fitna za dunia, mitihani. Ndugu zangu, hii kula kula ndugu zangu itatupeleka motoni. Tuwe na ikhlas, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadharu fiha, walitizama aliyomo katika dunia. Falamma alimu, zama walipojua, annaha laysat lihayi watana, wala sio sehemu ya kukaa. Jaaluha lujja, walifanya kama vile bahari yenye mawingu makubwa. Watakhadhu saliha al-a'mali fiha sufana, na wakaifanya matendo mema, wakafanya matendo mema, ibada na mambo mbalimbali ya kumridhisha Mwenyezi Mungu kuwa ndio jahazi la kuwavusha. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, yapo mambo mengi, zipo sifa nyingi za watu wema ambazo tunaweza tukazitaja, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kichache ambacho alichoturuzuku cha kuweza kukaa na wewe na kuzungumza mawili matatu katika yale ambayo nimkumzisha Mwenyezi Mungu. Hii ni jihadi ndugu zangu, kaa na wewe ufaidike na uwafikishie watu wengine. Sisi tumefikisha na wewe ufikishie, na wale waliofikishiwa wawafikishie wengine. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi aliyesimamia vipindi hivi Sheikh Muhammad Nur, ampe pepo, ampe maisha marefu, amuhifadhi katika familia zake, na pia taasisi zote ambazo zilizosimama na sisi katika dawa yetu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipe nguvu na walipe pepo wote ambao wenye kujitahidi katika kulingania dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu.